Audhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wa sallallahu ala sayyidina wa nabiyyina Muhammad wa alihi at-tayyibin at-tahirin, amma ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Ndugu zanguni watazamaji, tunawakaribisha kwenye kipindi kingine cha tiba ya Kiislamu, na tulikuwa mazungumzo yetu kama tulivyosema yatakuwa yanahusiana na maudhui ya ugonjwa au magonjwa. Ugonjwa mwanzo ni vizuri tuweze kujua ugonjwa ni nini, alafu ndio tuweze kuingia polepole kwenye maudhui ya ugonjwa na tiba ya Kiislamu inasema nini kuhusiana na ugonjwa. Na ni kitu ambacho maisha yetu hayaepukani, hayawi mbali na ugonjwa. Ugonjwa ni katika maisha yetu na ni lazima tujue vipi tutaishi na magonjwa hayo na ugonjwa na vipi tutakabiliana na ugonjwa unapokuja. Na lakini pia lazima tujue magonjwa kwa ujumla, ndio tuweze kujua vipi tutakabiliana na matatizo au magonjwa vile yalivyo. Ugonjwa ni nini? Tukirudi kwenye maudhu ya ugonjwa, wamefasiri wenye kufasiri maana ya neno ugonjwa kwa lugha ya Kiarabu wanasema ni nuksan. Ugonjwa asili yake ni kupungukiwa, yaani mtu akapatwa na upungufu au tuseme kasoro. Kasoro wapi? Katika kiwiliwili chake, katika afya yake. Kwa hivyo huo ndio ugonjwa. Ndio kuna wengine wamefasiri wanasema, au ndio kutokana na hiyo wengine wanasema kwamba mgonjwa ni amepungukiwa, kutokana na hiyo taarifa ambayo tumetoa, amepungukiwa na nguvu, yani ana upungufu wa nguvu, nguvu zake zimepungua au zimepatwa na kasoro. Na wengine wameifasiri wanasema ni udhaifu katika mwili, hiyo ndio ugonjwa, udhaifu wa mwili, ukawa mwili uko dhaifu. Ama kuna hadithi ambayo inazungumzia jambo hili kuhusu ugonjwa ni nini. Hadithi inasema ya kwamba almaradhu baliyatun fil jasad min athari af'ali nafsi linsan takunu uqubatan lahu wa tathirun yakhruju bihi tilka alaf'al. Ni nini? Anasema ya kwamba ugonjwa ni balaa, ni mtihani katika mwili, fil jasad, katika mwili, min athari af'ali linsan, nafsi linsan, yani ni athari ya matendo ya mtu mwenyewe. Yani umetenda matendo, athari ya matendo yale ambayo unafanya ndiyo yamesababisha nini, ukapata nini, ugonjwa. Takunu uqubatan lahu, na huo ugonjwa ni adhabu kwako, wa tathirun, na ni kutoharishwa, kusafishwa, yakhruju bihi tilka al-af'al, yani kwa kupatwa na hiyo hali, matendo hayo machafu ambayo umetenda yanakuwa yametoka, athari zake zimetoka. Kwa hivyo hapa katika tafsiri hii, hadithi hii inasema ya kwamba ugonjwa ni balaa, ni mtihani au ni adhabu kwa sababu ya nini? Ya matendo yako. Hata ingawa hii hadithi tukiangalia tutakuja kuona hadithi nyinginezo ambazo zinazungumzia zaidi pia kuhusu jambo hili. Tutaona kwamba hapa imezungumzia tu aina ya magonjwa. Ndio magonjwa mengine ni adhabu, ndio magonjwa mengine ni balaa au mtihani lakini sio yote. Kama vile tutakavyoona tutaweza kujua aina ya magonjwa. Sasa tumeweza kujua ugonjwa ni upungufu ambao mtu anapatwa nao katika kiwiliwili, ni udhaifu ambao anapatwa nao kwenye kiwiliwili, na hiyo hali inampata anakuwa ni dhaifu, hajiwezi. Sasa magonjwa je, yako aina ngapi? Magonjwa ni aina moja? Kuna njia ambayo unaweza kuyakusanya magonjwa yote uyaweke kwenye kundi moja au utayaweka kwenye makundi? Tukirudi kwenye hadithi tukufu ambazo tuko nazo zinatuelezea kwamba ugonjwa si aina moja. Kuna aina za magonjwa. Kuna magonjwa tunaweza kuyaweka kwenye kundi fulani, mengine tunaweza kuweka kwenye kundi fulani. Sasa kwanza kabisa, mgawanyiko wa kwanza ambao tuweza kuzungumzia kuhusu magonjwa ni kwamba magonjwa yanaweza kugawanywa katika makundi mawili.
Kundi la kwanza tunasema kwamba ni magonjwa ambayo yenye manfaa, yenye faida kwa mwili, na kuna magonjwa yasiyokuwa na faida. Sasa haya magonjwa ni makundi mawili. Magonjwa yenye manufaa ni magonjwa yapi? Kweli kuna ugonjwa ambao mtu anaweza kusema kwamba una manufaa kwa mtu, una faida kwa mtu. Je, kweli kuna ugonjwa kama huo? Ndiyo, kuna magonjwa ambayo yenye manufaa. Sasa haya magonjwa ya manufaa ni yapi hayo, na ni magonjwa yapi ambayo tuko nayo ambayo tuweza kuyasifia kwamba yanafaidi mtu? Ni kwamba kundi la kwanza ni magonjwa ambayo yanakuwa yenye manufaa, ni magonjwa ambayo yanakuwa ni yenye kuhifadhi mwili kutokana na magonjwa mengine hatari zaidi. Yaani kwamba unapatwa na ugonjwa huu haufai kuutibu. Ukiutibu utasababisha ugonjwa mwingine ambao umezuiwa na ugonjwa huu ukawa utatokezea, na ukawa huo ugonjwa ambao umezuiwa ukawa utakudhuru sana na uweza kusababisha hata kifo. Sasa magonjwa kama hayo ambayo ni yenye manufaa ni kwa mfano ugonjwa wa kwanza ni azukam, yani mafua. Na hapa mara nyingi hata huwa ninaelezea kuna tofauti baina ya homa na mafua. Watu wengine utakuta wakizungumza kuhusu homa, anazungumzia kuhusu mafua anayaita homa. Homa ni ugonjwa ambao ni tofauti na mafua. Homa ni hali kwa Kiingereza ndio tutaita fever, lakini nini mafua ni cold. Yani katika mafua unakuwa mtu anatokwa na kamasi, na hiyo ndio hali ambayo iko zaidi. Ama kwa upande wa homa ni kwamba homa utakuta mtu anapatwa na joto, viungo vinauma, jointi zinauma na hali kama hiyo, joto lake linakuwa liko juu. Sasa hiyo ndio homa, na homa ziko aina kadhaa. Sasa lakini sasa sisi tunazungumzia kuhusu mafua ambayo ndio Kiingereza zukam. Hii ni katika ugonjwa ambao ni wenye manufaa mzuri sana. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam anasema la takrahu azukam fa innahu amanun min aljudham. Anasema msichukie ugonjwa wa mafua. Kwa nini? Kwa sababu ni unakuhifadhi, ni amani, ni salama, usalama kutokana na ugonjwa wa ukoma, yani kwa Kiingereza ndio wanaita leprosy. Ugonjwa wa ukoma au leprosy ni ugonjwa ambao mjuavyo ni hatari sana, ambao huwa unamla mtu, unaharibu mwili wake, unakatakata viungo na vitu kama, na hali kama hiyo. Sasa lakini mafua yanazuia mtu kupatwa na ugonjwa huo. Kivipi? Imam Sadiq alayhi salam anasema kwamba kana Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam la yatadawa min az-zukam, kwamba Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam alikuwa hajitibu ugonjwa wa mafua, yani hatatumii dawa na hali kama hiyo. Wayaqulu ma min ahadin illa wa bihi irqun min aljudham, yani kwamba hakuna mtu yoyote, Mtume anasema, ila tu ni kwamba ana mshipa ambao wenye kubeba ugonjwa wa nini? Wa ukoma. Fa in asabahu zukam kamaahu ay dhallalahu, yani akipatwa na mafua basi ule ugonjwa mafua yale yanauzuia na kudhalilisha na yani ukawa hauna nguvu ya kutokea ugonjwa huo wa ukoma. Kullu wahid lahu irqun min aljudham, kila mtu ana mshipa huo wa ukoma ndani yake. Na hadithi nyingine pia vile Mtume sallallahu alaihi wasallam, ma min ahadin illa wa bihi irqun min aljudham, yani hakuna mtu yoyote isipokuwa tu ana nini? Mshipa huo ambao umebeba nini? Ugonjwa wa ukoma. Sasa ikiwa mtu atapatwa na mafua, yale mafua yanapotoka huwa yanaondoa uchafu na kuzuia ugonjwa wa nini huo usije ukatokea wa ukoma. Tupumzike kidogo alafu tuendelee. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Allahumma salli ala Muhammadin wa ali Muhammad. Tukiendelea na bahthi yetu kuhusiana na magonjwa, aina ya magonjwa, na sasa hivi tumesema ya kwamba kuna ugonjwa au kuna magonjwa yenye manufaa kwenye mwili na kuna magonjwa yasiyokuwa na manufaa yenye madhara. Sasa magonjwa ambayo ni yenye manufaa ni yapi? Tumetaja ya kwamba miongoni mwa magonjwa hayo ni ugonjwa wa mafua. Mafua ni ugonjwa ambao una faida ya kwamba unakabiliana na ugonjwa wa ukoma. Mtu anapokuwa na ukoma, nini, mafua inamsaidia asije akapatwa na ukoma, lakini ikiwa utatibu ugonjwa ule mafua, utakuwa unazuia nini, kitu ambacho ni kizuri ambacho kinakusaidia kukabiliana na nini, na ugonjwa ule. Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam anasema ya kwamba azukam fudhulun fi ras, anasema mafua ni machafu yanayotoka kwenye kichwa. Mtu anapotoa kamasi, yani huwa ni uchafu ambao unatoka kichwani, na ndio vizuri unapotokwa na haya makamasi unafurahia na usitoe, usizuie. Kuna wengine ambao hutumia dawa za kuzuia kukausha nini kamasi zile ambazo zinamtoka ili awache basi hapo atakuwa anakosea, kwa sababu ndipo anazuia, anafanya nini, anaipatia nafasi nini hii ugonjwa huwa ukoma. Na pia anasema ya kwamba Mtume, azukamu jundum min junudillahi azza wa jalla, ya kwamba mafua ni jeshi katika majeshi ya Mwenyezi Mungu. Yabathuhu ala daa fayuzilu, yani kwamba Mwenyezi Mungu anatuma ugonjwa huu wa mafua unasaidia kuondoa magonjwa magonjwa aina yote ya magonjwa. Hapa hakutaja ni ugonjwa maalum, lakini mafua yale yanasaidia kupigana na magonjwa. Kwa hivyo hapa tunaweza kuchukua natija hii ya kwamba zama au msimu wa ugonjwa wa nini wa ukoma ni wakati ambao sasa watu wanapatwa na hali za mafua. Unapoona mafua yamezidi, basi ujue huo ndio wakati wa kupatwa na ukoma, na ndio siku zile kwa mfano za baridi, siku kama hizo ndio unakuta. Na ugonjwa wowote ambao unaopatikana katika siku hizo za baridi, asili yake ni kwamba unasaidia kuondoa kwa mfano ugonjwa kama huo wa ukoma, na hii ndio faida yake. Kwa hivyo homa au mafua yanasaidia kukabiliana na kuondosha asili ya ugonjwa huo wa nini, wa ukoma. Kuna hadithi nyingine pia tunaisoma kutoka kwa Imam Sadiq. Hii inazungumzia jambo hili hili. Anasema mpokezi ya kwamba Imam Sadiq alimwambia mwalimu muadib, yani alimwambia mwalimu wa watoto wake. Unajua kawaida walikuwa zamani wanamchukua mwalimu hata siku hizi wengine hufanya vile nyumbani kwao. Siku zao hakukuwa na shule ya kwamba watu wote wanaenda shule nini, zaidi mwalimu anaitwa na nyumbani anakuja kuwafundisha watoto nyumbani. Sasa Imam Sadiq alikuwa amemuita yule mwalimu wake, alizungumza naye baada ya kuwa anafundisha watoto wake, akamwambia kwamba Imam anasema qala limuaddib, alimwambia huyu mwalimu muaddib, limuaddib ya auladi, mwalimu wa watoto wake, akamwambia nini? Idha zakuma au zakama ahadun auladi faalimni, yani mtoto wangu katika watoto wangu, yeyote katika watoto wangu akipatwa na mafua nijulishe. Fakana yulimuhu, basi alikuwa akimjulisha ya kwamba fulani mtoto wako amepatwa na mafua, lakini fala yaruddu alaihi shay'un, lakini imamu alikuwa hajibu chochote. Sasa yule akasikitika, akaona ameniambia nikimjulisha watoto wakipatwa na mafua, lakini namjulisha, lakini aniambie chochote. Fa yaqul, mwisho akawa anamwambia imamu ya kwamba amartani an ulimaka walam tarudda alayya shay'an, yaani wewe umeniamrisha ya kwamba nikujulishe ya kwamba watoto wakipatwa na mafua, lakini wewe hujanijibu baada ya kuwa nimekuambia. Faqala, imamu akamjibu hivi, innahu laysa min ahadin illa wa bihi irqun min aljudham, Ya kwamba hakuna yeyote katika watu isipokuwa wote wana mshipa wenye kubeba ugonjwa wa nini? Wa ukoma. Fa idha haja kamaahu Allahu bizukam, basi inapotokea ugonjwa huu wa ukoma unapotaka kutoka, basi Mwenyezi Mungu anatumia mafua ili kuumaliza ugonjwa huo na kuuzuia usije ukatokezea. Yani hii ugonjwa wa mafua ni alama ya kuonyesha kwamba nini, ukoma umechemka na unataka kufanya nini, kumpata au kutokezea kwenye mwili wa mtu. Kwa hivyo hii mafua ni alama nzuri na inazuia. Ugonjwa mwingine ni upi? Ugonjwa katika magonjwa, mgonjwa ambao sasa ni ugonjwa wa pili ni ugonjwa una nini, wa majipu. Majipu pia ni magonjwa ambayo ni vitu ambavyo ni vizuri na si lazima mtu awe atajitibu. Kwa nini? Kwa sababu pia ni kama mafua huwa yanatibu, yanalete matibabu au yanafaidi kuzuia ugonjwa mwingine. Ugonjwa gani? Tunapata haya majipu inazuia ugonjwa ambao unaitwa mabalanga. Mabalanga ni ugonjwa ambao unakuwa mwili unakuwa na alama nyeupe nyeupe kwenye kiwiliwili chake, na hii huwa inampata mtu. Utakuta kuna watu wakipatwa pia, labda inaanzia kwenye mkono, inazidi ikiongezeka ngozi mpaka mwishowe labda inaweza kuchukua sehemu kubwa sana ya mwili wake, ya rangi ile imebadilika na kuwa ni mtu mweupe, ana alama alama nyeupe za nini, za hiyo mabalanga. Sasa hii pia sababu ya kuzuia ugonjwa huu ni nini? Ni hizo hayo majipu yanapotoka kwenye nini, kwenye mwili. Tumeona ya kwamba mshipa ulioko ndani ya kichwa, mshipa ambao unabeba ugonjwa, yani tumepata kujua pia kutokana na hadithi hiyo ya kwamba ulio yale mazungumzo tumetanguliza ni kwamba ugonjwa wa ukoma uko kichwani, unatokana na mshipa ulioko kichwani, na mtu anapopatwa na mafua hutokwa na kamasi na uchafu alafu pia huzuia nini, kusababisha ugonjwa wa ukoma usitokezee. Ama mabalanga tumesema ni ugonjwa mwingine ambao unakuwa kwenye mwili na mtu anapatwa na nini kwenye ngozi yake na vitu kama hivi majipu, na yanazuia kupatwa na ugonjwa kama huo wa mabalanga. Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam anasema, la takrahu damamil fa innaha amanu min albaras, msichukie vijipu, majipu haya, kwa sababu haya ni amani na usalama kutokana na nini, na ugonjwa wa mabalanga. Na anasema pia, ma min ahadin min wuldi adam illa wa fihi irqan, yani hakuna yeyote katika wana wa binadamu, wanadamu katika binadamu ya kwamba ila tu ni kwamba ana mishipa miwili, irqun fi ra'sihi, yani ni mshipa ambao uko kichwani ambao yuhayyiju aljudham, unafanya nini? Unauchemsha au uchangamsha na kutaka kutokea ukoma una wa irqun fi badani, na pia mshipa mwingine kwenye kiwiliwili chake yuhayyijul baras, unafanya nini? Unachangamsha ugonjwa wa mabalanga uweze kutokezea. Unaona, fa idha haja al irqu alladhi fi ras, basi mshipa ambao uko ndani ya kichwa unapochangamka au uchemke na kutaka kufanya nini, kutaka kutoa ugonjwa wa nini, wa ukoma, sallatallahu azza wa jalla alaihi zukam, basi Mwenyezi Mungu anakufanya unapata nini, unatupatwa na homa, mafua, ili kutawala na kuzuia mshipa huo, hata yasila ma minadda ma fi minhu da ma fihi minadda, ili ugonjwa ule uweze kutoka. Wa idha raa ahadukum bihi zukaman, basi mtu atakapoona ya kwamba yuko na mafua au damamil au yuko na majipu, falyahmudillaha azza wa jalla ala alafiya, basi na amshukuru na mhimidi Mwenyezi Mungu kwa sababu ya kwamba ana afya. Yani haya si magonjwa, ni afya. Wakati mwingine mtu anachukulia Kwamba ni ugonjwa ni nini, lakini kulingana na tiba ya Kiislamu hivi ni vitu ambavyo vinasaidia mtu kuepukana na magonjwa mengine makubwa zaidi. Kwa hivyo mtu hafai kuwa na wasiwasi, bali anafaa kushukuru. Inshallah tufike hapo mpaka tukutane tena kwenye kikao kingine. Wa sallallahu ala sayyidina nabiyina Muhammad wa alihi at-tayyibin at-tahirin.